Habari za saizi watazamaji wetu wa ITV, karibuni katika kipindi cha Hadithi Club. Na leo utakuwa nami rafiki yako Allen Nzuri, ila sitakuwa peke yangu, nitakuwa na Hanti Teddy, Hanti wa watoto, akiwa na watoto kutoka sehemu mbalimbali. Karibuni.
Hamjambo watoto wazuri?
Hatujambo. Shikamoo shangazi Teddy.
Maraba, mambo?
Poa.
Habari za masomo?
Nzuri.
Natumai watoto wa majumbani hamjambo. Unganeni nasi katika hiki kipindi mkipendacho cha hadithi. Hadithi, hadithi.
Hadithi njoo utuelimishe na utuburudishe.
Hapo zamani za kale katika kijiji cha Wazaba kulikuwa kuna baba mmoja aliyekuwa anaitwa Mzee Ndola. Mzee Ndola alikuwa anaishi yeye, mke wake pamoja na watoto wake wawili, wote walikuwa wa kike. Watoto wale, mkubwa aliitwa Mariam na mdogo aliitwa Belinda. Mzee Ndola pamoja na kwamba aliishi pale katika kile kijiji, alikuwa anaishi vizuri, alikuwa na tabia nzuri, alikuwa anapenda sana kushirikiana na wanakijiji wengine. Mzee yule alikuwa ni maskini. Pamoja na kwamba alikuwa ni maskini, lakini ile tabia ya kuishi na wenzake vizuri, kwa vijana wa pale kijijini mara nyingi walikuwa wanamsaidia katika shughuli za kilimo, kwa hiyo alikuwa na chakula cha kutosha. Siku moja Mzee Ndola aliingiwa na huzuni. Huzuni ile ilitokea baada ya binti yake mdogo Belinda kuwa anaumwa sana. Alihangaika huku na huku katika kumpatia dawa. Kila dawa aliyokuwa anaijaribu, lakini yule mtoto alikuwa anaendelea kuumwa siku hadi siku. Kwa Mzee Ndola alishikwa na huzuni sana, hakujua afanyeje, kwani yule binti hali yake ilikuwa inaendelea kuwa mbaya siku hadi siku. Na kipindi hicho hakukuwa na hospitali kama tunavyotibiwa hivi leo. Kwa hiyo alikuwa anahangaika tu na miti shamba, kwa anahangaika miti hii, mizizi hivi na hivi, lakini Belinda hakupata unafuu. Mariam alimpenda sana mdogo wake, kwa hiyo hakupenda kuona ile hali inaendelea vile. Alihuzunika, alitamani ili aweze kupata dawa ya kuweza kumtibia mdogo wake. Siku moja jioni, Mzee Ndola alikuwa amekaa kwenye ukingo wa nyumba yake huku akiwaza na mwenye huzuni sana. Alikuwa anafikiria namna mwanaye atakavyopata tiba. Na jinsi Mariam alivyokuwa anampenda mdogo wake, alimwendea baba yake akamwambia kwamba baba, naomba ruhusa ili niende kijiji kingine, huko naweza nikapata dawa za kumtibia mdogo wangu. Mariam hakupenda kumuona mdogo wake akiwa katika ile hali, kwa hiyo aliendelea kumbembeleza baba yake, hatimaye akamkubalia kwamba nenda, yawezekana ukapata dawa, lakini nakuomba uwe mwangalifu. Umesikia watoto wazuri? Akamwambia mwanaye kwamba anamuomba awe mwangalifu huko njiani, kwa sababu ni vijiji vingine anaweza akapata labda akaliwa na wanyama, kwa hiyo atembee kwa uangalifu zaidi. Mariam akaingia ndani akamwaga mama yake. Alivyoingia ndani, alichukua, baada ya kumwaga mama yake, alichukua kibuyu cha maji pamoja na kingine kilikuwa na asali. Maji yale alijua yatamsaidia njiani pindi atakapokuwa anasikia kiu, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana. Na ile asali aliiweka ili angalau akisikia njaa sana na lamba ile asali, kwa sababu inaongeza nini? Nguvu. Kwa nyinyi mnapenda kulamba asali? Mnayo nyumbani? Huwa mnalamba? Inasaidia nini? Inasaidia kuponesha kifua, eh? Kwa kama umeumwa kifua ukilamba asali unapona. Ehe, mwingine mjomba pale. Kama ukiungua. Kwa hiyo ukiungua na moto ama ukimwagiwa chai una ehe, inasaidia tena nini? Kuponesha vidonda vya mdomo. Kwa hiyo kama una kidonda mdomoni, kwani vidonda vya mdomo huwa vinatokana na nini jamani? Hebu niambieni leo wanangu. Eti shangazi, hebu tuambie. Homa ya usiku, eh? Kwa hiyo ukiwa na homa usiku ile unakuta inakutokea kwenye vidonda vinatoka mdomoni. Kwa hiyo ukipata ile asali inakusaidia kuponesha vile. Wangapi mna hiyo asali nyumbani jamani? Wote mnayo wao. Asanteni basi, shusheni mikono yenu. Kumbe mna akili. Mmeona mna akili kama nani? Mariam.
Mariam naye alibeba ile asali akijua kwamba akifika njiani akisikia njaa atalamba, kwa hiyo itazidi kumwongeza nini? Nguvu. Kwa hiyo alikuwa akitembea, kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu, akichoka anatafuta mti wa kivuli, anakaa chini, anakunywa maji yake, analamba na asali kidogo, alafu anaendelea na safari yake. Kwa kweli safari ilikuwa ni ndefu sana, na alikuwa hajui ataenda kupata dawa kwa nani, kwa sababu alikuwa hamjui mtu yeyote. Akatembea kwa sababu ilikuwa ni safari ndefu na alitembea sana. Alivyoona sasa kwamba giza linaelekea kuingia, akazidi kukaza mwendo, huku anaanza kuogopa, hajui anakoenda na wala hajui dawa ataipata kwa nani. Kwa bahati nzuri, katika kutembea kwake, watoto wazuri, alifika katika hiko kijiji. Alipofika katika hicho kijiji, ghafla alisikia sauti ikimuita, Mariam, unaenda wapi? Baada ya ile sauti kumuita, kwanza aligeuka. Lengo na madhumuni kutaka kujua huyu anayemuita ni nani. Alivyogeuka, cha ajabu watoto wazuri, alishangaa kumkuta ni bibi kizee. Bibi kizee alivyomuita tena, akamuita Mariam, unaenda wapi? Njoo. Mariam ikabidi aanze kumfuata yule bibi kizee. Alivyofika akamwambia, una nini kwenye vibuyu vyako? Mariam akamwambia kwamba nilikuwa na kibuyu cha maji lakini yameisha na kibuyu ambacho kuna asali. Yule bibi akamuomba hiyo asali, akamwambia asante, na mimi naomba hiyo asali kwa sababu naipenda sana. Mariam akamgawia yule bibi ile asali, na kwa sababu maji yalikuwa yameisha, alimpa tu kile kibuyu cha asali. Baada ya kumpa kile kibuyu cha asali, akamwambia kwamba nifuate twende nyumbani, najua mdogo wako anaumwa sana na wewe umehuzunika na wazazi wako wamehuzunika sana, na kwa sababu unampenda sana mdogo wako ndio maana umeamua kutafuta dawa uende mahali ambapo hata upajui. Kwa hiyo nifuate ili niweze kukupa hiyo dawa, na ninakupa hii dawa kwa sababu wazazi wako waliwahi kunisaidia. Watoto wazuri, babake Mariam alikuwa ni mwindaji na mama yake alikuwa ni mfinyanzi wale wa vyungu. Na kwa sababu yule baba alikuwa mwindaji, kumbe siku moja akiwa anawinda porini, huyu bibi huyu aliyomsaidia Mariam dawa alikuwa nusura aliwe na simba. Na kwa sababu huyu mzee Ndola yuko kule porini anawinda wanyama, akawa amemrushia mshale yule simba akamuua. Kwa yule bibi akawa amenusurika. Lakini yote hayo watoto wazuri aliyafanya, wala hakujua kwamba huyu anayemsaidia ni nani. Yaani yeye alimsaidia tu kama anavyosaidia Wasamaria wema wengine. Kwa yule bibi akawa amemshika vizuri na amemwelewa. Yule bibi pia alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na akili za utambuzi. Kwa alimjua huyu mzee ni nani na ana watoto wangapi. Na ndio maana baada ya Mariam kufika katika kile kijiji alimtambua kwamba huyu mtoto ni wa mzee Ndola na mwanaye yuko kule anaumwa, anahitaji msaada. Basi kumbe watoto wazuri tunapokuwa tunatenda, tutende wema, kumbe tunajiwekea nini? Hazina. Hatujui kwamba huu wema ninaotenda labda mtu kesho atanilipizia au atanisaidia. Kumbe tenda wema, hata ikipita miaka 20 huyu mtu atakuja kusaidia siku nyingine pasipo wewe kujua. Kwa hiyo baada ya kumweleza hayo maneno yote, bibi yule akaingia ndani mwake. Alivyoingia ndani akatoka na vibuyu tena vingine viwili. Akamwambia kwamba hivi vibuyu unatakiwa kimoja ukijaze maziwa na kingine ukijaze asali. Sasa basi unatakiwa uende kwenye mti wa mbuyu ambapo ukifika pale utapata hayo maziwa pamoja na asali. Pamoja na kwamba ilikuwa ni giza, lakini alimwambia kwamba huna budi kuondoka leo hii. Sasa hivi ni giza ile, watoto wazuri, lakini anamtaka Mariam aondoke muda ule ule, kwa sababu zaidi ya huo muda hataweza kupata nini hivyo vitu anavyovitaka kwa ajili ya kumponesha mdogo wake Belinda. Akaondoka, akaanza safari. Kumbuka safari ni ya usiku, na yule Mariam sio ni mtu mzima, ni mtoto tu mdogo, ila ana lengo la kumsaidia mdogo wake Belinda ambaye ameumwa kwa muda mrefu na wazazi wake wamesononeka pasipokuwa na matumaini. Akaondoka, safari ilikuwa ni ndefu ya usiku ile, giza limeingia zito, lakini hana jinsi. Akatembea, ametembea tembea tembea tembea, watoto wazuri, ametembea. Njiani alikutana na kunguru. Kunguru yule alivyomuona akaguna, akamsemesha, we binti unaenda wapi? Mbona ni binti mdogo sana? Na bibi kule alikuwa amemwambia kwamba nenda, Atakaye kuhoji kwa ajili ya kwa nini unaenda kwenye huo mti, unaenda kufanya nini, mwambie nimeagizwa na bibi wa mabibi. Safari ile alivyokutana na yule kunguru, Mariam akamjibu kwamba nimeagizwa na bibi wa mabibi. Na kwa sababu yule bibi alikuwa anafahamika watoto wazuri, kunguru alimwacha vile. Mariam baada ya kutembea hatua chache alimgeukia tena yule kunguru. Cha ajabu, baada ya yule kunguru kuongea yale maneno alitoweka ghafla na wala hakuonekana tena. Hivyo Mariam akabaki kwenye fikra anajifikiria, hivi niende ama nirudi? Je, huku ninakoenda hii sauti niliyoambiwa kwamba naweza nisirudi nifanyeje? Lakini Mariam akapiga moyo konde, akadhamiria kwamba lazima nifike ili niweze kupata dawa kwa ajili ya kumponesha mdogo wangu Belinda. Kwa hiyo akatembea, ametembea, ametembea, giza hilo. Alivyotembea akafika sasa kwenye mti wa mbuyu. Alipofika kwenye mti wa mbuyu hivi anaukaribia tu hivi kama ule pale watoto wazuri, sasa anataka kuukaribia vile. Ghafla akasikia sauti ikimtaka yeye anaenda kufanya nini pale na ameagizwa na nani? Mariam akasema kwamba mimi nimeagizwa na bibi wa mabibi, na kwa sababu kumbe ile miti yote ilikuwa ni mali ya yule bibi na zile zote zilikuwa ni mbinu ili aone je, Mariam atavumilia katika kupata ile asali na yale maziwa. Hivyo vyote vilikuwa ni vitisho vya kumwogopesha watoto wazuri ili aweze kuogopa. Hebu niambieni ninyi mngeweza? Mngerudi eh? Kwa hiyo hata ile sauti ya kunguru, vile vitisho vya kunguru mngeondoka. Mngechanja mbio. Eti eh? Eh? Mngekimbia. Sasa umeenda kumsaidia mdogo wako apone. Je, ungekimbia ungepata dawa? Mngefanyaje?
Ningevumilia,
Shangazi,
ningeendelea kwa sababu nimemsaidia mdogo wangu.
ungeendelea ili umsaidie mdogo wako. Ehe, mjomba ungefanyaje wewe? Ungekimbia eh? Kwa sababu ya giza, afu sauti yenyewe hujui ni nani anaitoa, afu uoga wenyewe na hivi sasa uwezi hata kukimbia, naona ungekuwa unakimbia huku unaanguka. Uongo ukweli? Shangazi, wewe ungefanyaje?
Ningeendelea kuendelea safari mradi nifike katika.
Ungeendelea na safari, lengo upate dawa ya kumsaidia mdogo wako. Ehe, wewe mjomba ungempiga mawe, ungeyatoa wapi usiku huo? Ehe, mjomba ungemwomba Mungu. Sasa kumbe kwenye hatari unakumbuka Mungu yupo. Uongo? Wangapi mngemwomba Mungu? Wote mna imani kumbe hiyo. Basi nashukuru watoto wazuri. Hebu jifagilieni kwanza. Kwa hiyo Mariam baada ya kumwambia kwamba ameagizwa na bibi wa mabibi, ghafla ule mti ukaachia hivi. Maziwa yakaanza kutiririka. Mariam akaweka kile kibuyu kikajaa, maziwa yakakata, asali ikaanza kumiminika. Mariam akakinga kile kibuyu kikajaa, akaondoka. Na ile nani ya asali ikakata. Mariam akaanza safari ya kurudi kwa bibi. Alipofika kwa bibi, kwa sababu ni usiku ule, bibi akamsihi kwamba asiendelee tena na safari, na kumbuka alikokuwa ametoka ni mbali sana. Akamwambia kwamba sasa lala, utaondoka kesho asubuhi. Mariam akatii sauti ya bibi, akalala mahali pale. Asubuhi kulivyopambazuka, akaanza kumwaga bibi. Bibi, ninakushukuru kwa yote, ninaomba nirudi nyumbani ili nimpelekee mdogo wangu dawa akapone. Kwa kweli bibi alimwambia tembea na usianze kugeuka nyuma wala kushoto kwako ama kulia kwako, nenda moja kwa moja. Yaani hata ukisikia ndege anawika na kwenye sauti yako unamsikia kama vile anakuita, wewe usigeuke mahala popote. Yaani hata ukisikia tawi la mti linakatika ama linadondoka, usigeuke mahala popote. Nenda hivyo hivyo moja kwa moja mpaka ufike nyumbani. Kwa kweli watoto wazuri ninavyowaambia, Mariam alikuwa ni mtoto mtii mzuri, hakugeuka mahali popote. Akatembea, safari ilikuwa ndefu. Kumbuka ni kutoka asubuhi ile alfajiri alivyoanza kuamka mpaka jioni ndo anafika nyumbani. Alivyofika kwa kweli alikuta wazazi wake wamenyong'onyea, wameinama, hawana matumaini ya kupona kwa yule mtoto. Na Belinda ndo huyu amelala tu hivi pale. Yani hali inazidi kuwa mbaya. Mariam alivyofika aliwaita Kwanza wakamshukuru, hawakutegemea kama kweli mtoto angerudi na dawa. Alipofika akamuita mdogo wake Belinda, akainuka, akamnywesha ile asali, akamnywesha yale maziwa. Alivyomnywesha watoto wazuri, kesho yake kulivyopambazuka, yani sasa ameingia ile jioni, wakalala. Kesho yake asubuhi Belinda akawa ana nafuu. Baada ya siku mbili Belinda akawa ni mzima wa afya, yani wala hukujua kama aliwahi kuumwa. Mariamu wazazi wake wakamshukuru, wakawa wanamgeukia mara kwa mara, wanamuuliza ni nini umepata na umepata pataje na ni nani aliyekupa hivi vitu? Sisi watu wako, watu wazima, wazazi wako, hatukufikiria kama tungeweza kupata hii dawa, lakini wewe mwanetu umeweza kusaidia na umefunguka. Kumbuka ni mtoto mdogo kama ninyi, lakini amethubutu, ameweza kufanya vile ili aweze kumponesha Belinda mdogo wake, na hiyo yote ni kutokana na upendo na jinsi alivyokuwa anampenda mdogo wake. Kwa hiyo sasa akakaa pale akaanza kuwasimulia jinsi alivyofika kwenye kile kijiji, maana alikuwa ameduaa, anaangalia huku na huku, hamjui hata mtu mmoja. Na ghafla akasikia sauti ikamuita Mariam. Kwanza alistaajabu, huyu mtu ni nani ananijua hapa kijijini, na mimi nimekuja sina A wala Z. Akaangalia, yani yote anawasimulia wazazi wake. Mara ndo akasikia sauti ya bibi. Kumbe ile bibi baba yake akaanza kumwelezea baba yake kwamba baba, kwani katika uwindaji wako ukuwahi kumsaidia bibi mmoja alikuwa anataka kuliwa na simba? Baba yule akaanza kuvuta fikra, akasema ni kweli, kuna kipindi cha nyuma sana, kuna mama mmoja kipindi hicho alikuwa hajazeeka kama vile alivyo sasa. Kuna mama mmoja alikuwa anataka kuliwa na simba, na yule mama kule polini alikuwa ameenda kukata kuni. Unajua tena enzi zile watoto wazuri, sisi ama wazazi wetu walikuwa wanaenda kukata kuni kule msituni porini kwa ajili ya matumizi ya nyumbani kupikia. Acha siku hizi eti mnapikia gesi, mnapikia mkaa, mnainunua tu pale mnapika. Lakini wazazi wetu watoto wazuri walihangaika sana mpaka kuja kufanikisha kutufikisha sisi hapa tulipo. Yaani walituhangaikia sana. Kwa hiyo wakati wa kutafuta zile kuni ndipo alikuwa anataka kuliwa na yule simba. Kumbe sasa kuna mama alikuwa anataka kufunga kuni zake, ndo akataka kuliwa, ndo yule baba kumsaidia. Sasa yote haya Mariam amekuja kuyagundua baada ya mdogo wake Belinda kuumwa na kutafuta dawa pasipo kujua ni wapi anakoelekea. Hebu niambie watoto wazuri, ninyi mngethubutu kufanya hivyo kumsaidia mdogo wenu eti apone? Mnaenda kwenye vijiji msivyovijua? Hebu jibuni wote. Mngeweza eh? Basi ninyi ni watoto wazuri, mimi na imani mnawapenda wadogo zenu na mtaenda kuwasaidia pindi wanapokuwa wanapata matatizo. Ndivyo ilivyokuwa kwa Mariam, watoto wazuri, na baada ya kupewa ile dawa Mariam alipona. Kwa hiyo ile furaha yote ya mzee Ndola ikarejea baada ya Belinda kupona, kama wakaanza kuishi kwa amani kama walivyokuwa wanaishi mwanzo. Na hadithi yetu imeishia hapo.
Hongera. Shangazi.
Ehe, hadithi yetu inatufundisha nini watoto wazuri? Shangazi hapo.
Hadithi yetu inatufundisha tupendane sisi kwa sisi.
Vizuri sana mtoto mzuri, hadithi yetu inatufundisha tupendane sisi kwa sisi. Ni kweli kabisa mtoto mzuri, unatakiwa uoneshe upendo kwa wenzako, uwapende wenzako. Tumemuona mzee Ndola alikuwa ana tabia nzuri, anawapenda wenzake, anashirikiana na wanakijiji wenzake. Pamoja na kwamba alikuwa ni maskini, lakini aliweka umaskini wake pembeni. Na ndiyo maana wa vijana wa pale kijijini wakati wa kilimo wanamsaidia. Kwa mzee Ndola muda wote ana chakula cha kutosha, pamoja na kwamba ni maskini, lakini anapata chakula kutokana na nani? Na hawa vijana wanamsaidia kwa tabia yake nzuri ya upendo aliyokuwa nayo. Yaani alikuwa hayuko tayari kumwona mtu anahangaika ama anadhulika kwa jambo lolote. Alikuwa anahakikisha anapigana ili aweze kumuokoa yule mtu. Na ndio maana binti yake amepata dawa kutokana na nini?
Na huruma yake alokuwa nayo, alokuwa anapenda kuwasaidia wenzake. Kwa watoto wazuri, tunatakiwa tupendane sisi kwa sisi, kwa sababu unapokuwa unampenda mwenzio, uko tayari kumsaidia kwa jambo lolote litakalo mpata, liwe baya ama liwe zuri. Kwa hiyo unapokuwa unampenda mwenzako, unajiwekea nini? Hazina mbele, unakuja kusaidiwa wewe muda mwingine wakati wewe ulishasahau. Tunatakiwa tufanye nini? Tupendane sisi kwa sisi. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Shangazi pale.
Tuwe na roho ya huruma kama bibi wa mabibi. Hongera. Sumaya. Wa.
Vizuri sana mtoto mzuri. Hadithi yetu pia inatufundisha tuwe na huruma kama ya bibi wa mabibi. Ni kweli bibi alikuwa na huruma. Fikiria yule binti ameingia pale kijijini, anahangaika, anawaza, hawajui watu. Ghafla akamtambua huyu mtoto atakuwa ndo wa yule mzee alionisaidia kipindi kile. Akaanza kumuita. Naye alikuwa na akili jamani. Ninyi mngeweza jamani hizo akili? Mnazo kweli? Kwa sababu amli ulezi. Mwenzenu bibi alikuwa anakula ulezi, ndio maana akili yake ilikuwa inakumbuka kila kitu. We fikiria hilo jambo amefanyiwa muda mrefu, lakini alikuwa anakumbuka. Ni kutokana pia na huruma yake. Yangekuwa mwingine, kwani angethubutu kumwambia eti njoo nikusaidie dawa kwa sababu babako alimsaidia? Kwanza babake baada ya kumsaidia hakumjua kwamba huyu unayemsaidia ni nani. Kwa watoto wazuri tunatakiwa tuwe na huruma, tuweze kuwasaidia wenzetu wanapokuwa wanapata matatizo. Tusianze kuwacheka, kuwadhihaki, kuwadharau. Kumbe matatizo sio ya mtu yule yule, matatizo ni ya kila mtu. Ehe, mwingine hadithi inatufundisha nini? Mjomba pale.
Hongera. Twaliki. Wa.
Hadithi yetu inatufundisha tuwe jasiri kama Mariam. Ninyi mna ujasiri? Ninyi mna ujasiri?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Basi ninyi ni watoto wazuri kama Mariam. Watoto wazuri, unapokuwa jasiri, uko tayari kupambana na kitu chochote. Na ndio maana Mariam baada ya kumwona mdogo wake anaumwa, alisema potelea mbali, sijui kitakachonikuta, lakini mdogo wangu Belinda aweze kupona. Kuona ninyi mkisha kuwa jasiri, utapambana. Kwa mfano labda wewe uko darasani unasoma. Ili wewe uwe jasiri ni kupambana katika masomo yako, kwamba haijalishi Mwanahamisi ama Mwanaidi ama Mwajuma ama Paulo ana akili, lakini na mimi nataka niwe nani na akili kumpita yeye. Kwa ujasiri wako ndio utakao kufungua wewe ili uweze kufanya nini? Kupambana na kuwa wa kwanza katika masomo yako. Uongo watoto wazuri?
Kweli.
Kwa hiyo mnaweza. Kwa hiyo hakikisheni ninyi mnakuwa jasiri, mpambane katika masomo yenu ili muweze kufanikiwa na kupata ushindi mkubwa, ili muweze kupata maendeleo mazuri. Mtakapokuwa mnakuwa ni watoto wazuri wenye akili zenu. Hata mkimkuta mwenzenu ameanguka, unambeba, unasema haijalishi ninamuweza ama simuwezi, wewe ni kumnyanyua, kama ni begani beba, pelekeni kwenye kituo cha huduma ya afya ama huduma ya kwanza, ili mwenzenu aweze kupata nini? Unafuu. Kwa hiyo ndipo mnaenda kutoa taarifa kwingine. Kwa hiyo mtoto mzuri, ujasiri wako ndio utakao kuongoza wewe kuweza kufikia malengo yako ambayo unahitaji katika maisha yako.
Mara baada ya kusikiliza hadithi kutoka kwa Auntie Teddy, na sasa ndio tukapate ujumbe wa wiki hii.
Watoto wazuri, tusikilize ujumbe wetu wa leo. Halikadhalika watoto wa majumbani, sikilizeni kwa makini. Ujumbe wetu wa leo unasema kwamba watoto tuwe na roho nzuri na tutende mema ili tuweze kujenga hazina katika maisha yetu. Mtoto mzuri unatakiwa kuwa na roho nzuri, upende kumsaidia mwenzako. Ukiona mwenzako anapata shida, basi msaidie. Na maana roho yako nzuri ni kuwa na utayari wa kuweza kumsaidia mwingine. Tumeangalia katika hadithi yetu, bibi wa mabibi alikuwa na roho nzuri, aliweza kumsaidia Mariam kupata dawa kuweza kumtibia mdogo wake. Na pia mzee Ndola alikuwa na roho nzuri, ndio maana alikuwa anapenda kuwasaidia wenzake na aliweza kumsaidia bibi wa mabibi pindi alipokuwa anataka kuliwa na simba. Kwa watoto wazuri, tuhakikishe tunakuwa na roho nzuri, Tuweze kuwasaidia wenzetu. Kama ni darasani, usije ukajenga tu eti roho nzuri, eti kwa mfano ukimkuta mwenzako hana hela ya kula kacholi, hata kama kaishiwa nini daftari ama kalamu, msaidie mwenzako. Hiyo ndo roho nzuri. Uoneshe upendo, uoneshe huruma, uoneshe fadhila za kujali, za kuweza kumtaka mwenzako awe kama wewe. Kwa kufanya hivyo, watoto wazuri, mtakuwa ni watoto wa kuigwa katika familia zenu na jamii zinazowazunguka. Watoto wa majumbani tunawapenda. Kwa yoyote mwenye maoni, una hadithi ama umependa hadithi yetu iliyokwisha pita, tuandikie kupitia anwani zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Watoto wazuri, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Tuonane tena wiki ijayo, siku na wakati kama wa sasa. Kwaherini.
Na hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Hadithi Club. Ulikuwa nami mtangazaji wako Allen Nzuri. Asanteni na Ijumaa njema.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.
ITV pia inapatikana kupitia satellite Intelsat 906, frequency 3643 MHz, Simborit 8545, Mega Simbo FEC 23, polarization horizontal.
ITV Super Brand Afrika Mashariki.